Kuna Farhani ambaye kaja kushuhudia mechi ya kirafiki kati ya Zanzibar Heroes pamoja na Uganda katika dimba la Amani mida hii. Tupo naye hapa atazungumza mawili matatu. Amekuja Zanzibar kutoka Tanzania bara. Mambo vipi bro?
Safi kabisa.
Safari ya kutoka Tanzania bara mpaka Zanzibar kwa kweli koje?
Safari nzuri, moja kati ya sehemu ambazo wanapenda kuja kutembea, kutazama mpira, wakati mwingine tu kuja kutembea, kushuhudia vitu mbalimbali, kwa sababu ni sehemu ambayo inavutia. Tumekuwa tukisoma historia, kwa hiyo najisikia raha, fahari kwanza usafiri wa kwenye maji, kwa sababu mimi napotokea nyumbani kwangu ni usafiri wa barabara. Kwa hiyo kusafiri juu ya maji ni advantage, ni furaha kwa sababu ni kitu kipya, adventure mpya ambayo unaipata kwenye bahari ya Hindi. Kwa hiyo ni kitu kizuri na hali ya hewa pia nzuri Zanzibar.
Zanzibar Heroes timu ya taifa haijaonekana kuwa active kwa muda mwingi, takriban miaka miwili na nusu sasa hivi wameanza kufanya pirika za kuwa active, wameanza mechi za kirafiki. Soka la Zanzibar hapo nyuma na mpaka leo naliona wapi?
Zanzibar walishawahi kufanya makubwa sana. Nakumbuka CECAFA Senior Challenge 2017 kama sikosei, Kenya kule. Nakumbuka walitoa Kilimanjaro Stars ya timu ya Tanzania bara. Moja kati ya kizazi ambacho kilisumbua sana, ndio hicho kizazi ambacho mpaka hivi sasa kipo, akina Fei, wakina Makame, Mohamed Sabanka, wakina Mudathiri, walikuwa nyota wengi, wakina Haji Mwinyi, Haji Mwinyi Mgwai, wengi walikuwepo kwenye kile kikosi ambao walikuja na wamefanya makubwa. Kwa hiyo nafikiri changamoto ambayo inapitia soka la Zanzibar nafikiri ni zile kofia za maana ya kwamba kuna Tanzania bara na kuna visiwani. Kwa hiyo nafikiri mpaka pale ambapo tukaweza kuifuse vizuri soka la visiwani na soka la bara, kuifuse yote ikawa kitu kimoja, nafikiri hapo ndipo ambapo tutapiga hatua, kwa sababu ndani ya nchi moja hamwezi kuwa na malengo mawili tofauti. Lengo lazima liwe moja. Kwa hiyo Taifa Stars ambayo ni timu ya taifa ya Tanzania inakuwa ina nguvu zaidi na kuwa na mipango mingi zaidi, kutokana na ukweli kwamba ndio timu ambayo inabeba taswira ya Tanzania na wachezaji kutokea Zanzibar, wachezaji kutokea Tanzania bara, wote wapo kwenye ile timu. Kwa hiyo huku changamoto atakayoipitia sasa ni miundombinu, hasa fedha, lakini pia mechi za kirafiki zenyewe utazipata kwa sababu timu za taifa hazichezi tu mechi za kirafiki ama hazichezi tu mechi, wanatazama kwenye renki pale zitaongezeka vipi, watapata kitu gani. Zanzibar si mwanachama wa CAF, si mwanachama wa FIFA. Kwa hiyo unapokuja kucheza mechi inakuwa kama ni bonanza, lakini inapokuja Tanzania kuomba mechi inawezekana kwa sababu ni mwanachama wa CAF na FIFA. Kwa hiyo kiutawala ina struggle kutokana na sababu za kiutawala ambazo sasa zinakuja kutafsiri mambo yote ya kiuchumi, kijamii na kila kitu ndani. Kwa hiyo njia pekee ya kuinusuru ama kufanya ile soka lizidi kupiga hatua ni lazima malengo ya Zanzibar na malengo ya Tanzania bara yawe kitu kimoja. Ukisha fuse kwa kitu kimoja, basi kila kitu kinawezekana. Ndio maana unaona sasa hivi TFF walileta ile mechi ya timu ya taifa ya wasichana iliyokuja kufuzu, ilikuja kucheza hapa. Wanajaribu kulisogeza lile soka kwamba kila mtu aone kwamba Tanzania hii ni moja, tunaweza tukafanya kitu kwa pamoja. Na nafikiri sasa si yani kitu ambacho kinaweza kikasababisha historia ibadilike. Mimi niliwahi kusema kwamba kuna haja kubwa ya Tanzania bara, ligi ya kule na ligi ya huku wafuse wa ligi moja tu, ziungane iwe ligi moja.
Ziungane.
Ukipata labda timu 20, timu za huku na timu za kule, ukipata hizi timu 20 kwenye ligi ambayo ni mkusanyiko wa timu za visiwani na timu za bara, that means unapata ushindani mzuri kiuchumi na utafanya kitu kikubwa, na naamini kwenye tactics itasababisha ipige hatua sana.
Project hii iwe mpango endelevu kwa upande wa Zanzibar kuita mechi za kirafiki back to back, ama ndio hii iishie hapo?
Nafikiri Uganda wamekuja kwa sababu tu ya CHAN.
Yeah,
Ni ngumu kama mwanzo ambavyo nimesema kwamba ni ngumu kwa sababu haitambuliki kwenye CAF wala FIFA. Si rahisi kupata mechi hizo za kirafiki kwa sababu watu wanatazama anapata nini kwenye ranking, inakuwaje, historia inakuwaje, kwa sababu hii mechi haiwezi kwenda kuandikwa kwenye historia kwamba Uganda alicheza mechi ya kirafiki na Zanzibar, kwa sababu kuna Tanzania ndani ya Zanzibar.
Kigezo hichi kwa upande wa Uganda naenda kuchuana na Tanzania bara itakuwa kigezo, yeah, Taifa Stars itakuwa kigezo kikubwa kwao.
Anaenda kuchuana na Tanzania, Taifa Stars. Ni kipimo kizuri kwa sababu hawa ni ndugu, Zanzibar na Tanzania, yani tuseme Zanzibar iko ndani ya Tanzania, ni ndugu. Yani unapocheza na hawa ndio maana wamecheza timu ya taifa, kwa sababu hata hawa ni wachezaji ambao wakifanya vizuri watapata nafasi kwenye timu ya taifa. So naamini ni ndugu na kipimo kizuri zaidi kwenye mechi ya leo. Asante.